Kwanza niseme Maria, Dudley hayupo kwa sababu wamemaliza kusearch downstairs kwa mwenyekiti, sasa wanapanda juu search kwa Dudley.
Okay, asante.
Gad Dudley na yeye yupo nao close kuona wasije wakaweka chochote.
Of course. Sawa sawa, basi asante sana kwa that. Yeah, asante.
Yeah, na
Watu wengi tungependa kumsikia, yeah.
tunafuatilia kwa karibu sana. Kwa hiyo tuko kwenye communication za karibu karibu. Kwa hiyo wamesha search chini kote, wamevuruga vuruga sana vitu. Sasa wanapanda ghorofani, vyumbani, wakapekue pekue tena, wakatafute huko kongamano la katiba.
Na haieleweki ndo nini. Anyway, ehe, tuendelee.
Tunahitaji kuchukua hatua na tunahitaji kuongeza kiwango cha sacrifice.
Ndio.
Maisha hayana maana tena na wala hayana thamani tena kwa namna tunavyoishi, na imeprove beyond reasonable doubt kwamba sasa hivi udikteta ni wa kitaasisi, ni CCM nzima pamoja na vyombo vya dola. Na sasa watu walikuwa na matumaini kwa Rais Samia alipoingia, lakini wengi walionya, na kwa kweli walioonya ni waheshimu sana, na mimi kuna wakati nilifikiri walikuwa aggressive sana. Sasa wananchi lazima waamue na waamke na waone sacrifice na mateso tunayopitia watu wengine kwa ajili yao, kwamba waamke sasa na wachukue hatua.
Ndio.
Kuna wachukue hatua za maana kabisa za kupinga uonevu na ukandamizwaji unaoendelea. Lakini ninaona tumeshafika kwenye tipping point.
Really?
Wachaga wana msemo wanasema, wacheni parachichi liive taratibu mtini, likianguka limeiva linakuwa tamu kuliko la kuvundika. Ili parachichi bado kidogo linaachia mti na limefika mwisho, na pengine mtu ambaye alipaswa kuitoa nchi hii kwenye vurugu angekuwa ni Mama Samia alivyoingia yeye kama rais na kama mama, walifikiri angeweza kuwa na compassion na kuelewa mambo yaliyotokea, na watu walifikiri kama ameweza kutambua watu wanaobambikizwa kesi na kutaja hadharani, pengine angekuwa kidogo na nidhamu na kuheshimu katiba na sheria za nchi.
Ndio.
Sasa amesema Thabiti hapo kuhusu habari ya uchumi na Fatuma. Hawa serious investors watajiuliza, hata wafanyabiashara walioambiwa warudishe pesa benki watajiuliza kama huyu rais ameshindwa kuheshimu katiba aliyoshika na kuapa na kuruani, alishika na kuapa kwa kuruani ya kwamba ataiheshimu na kuitii. Kama huyu mtu rais huyu ameshindwa kuitii, atatii sheria gani nyingine tena? Maria, mimi kama ninaweza nikampa mke wangu na watoto wangu sumu, ninaweza nikampa mtu yoyote yule sumu. Maana yake watasema taifa lile bado sio taifa la amani. Kwa mfano, magazeti tu yaliyoandika leo kuhusu Tanzania, Al Jazeera, ukiangalia vyombo vya habari vya kimataifa Reuters, magazeti Sweden huko ya kila lugha, Kifaransa, kila mahali, kila mahali. Mimi nimepigiwa simu na watu wengi sana, korido zote East Africa, ni magazeti yote mpaka Burundi, rafiki zao kuna magazeti yameandika. Sasa kama hizi information zimekwenda kwenye hizi corridor za international community, huwa
Uko Burundi huko, ehe. Ndio.
kuna cable. Maana yake taarifa za Tanzania leo zimefika Washington, taarifa za Tanzania leo zimefika Brussels, zimefika London.
Ndio.
Na wawekezaji wanapotaka kuja kuwekeza ndani ya nchi huwa wanaangalia sheria, sera na stability ya hiyo nchi kisiasa. Any sustainable development ama investment ingetarajia kuona kwamba kuna kuwepo na mazingira ya utulivu katika nchi hiyo for more than 50 or 100 years. Sasa leo chokochoko hizi ambazo walisema hazitaki, wao ndo wamezianzisha. Watu wanaona kiongozi wa upinzani wa chama kikuu cha upinzani anakamatwa kwa sababu tu ya kongamano la katiba, kikao halali cha hadharani ambacho amekaribishwa kila mwananchi na waandishi wa habari, yaani kikao ambacho hakiendi kupanga vita, kikao ambacho kinakwenda kujadili mbinu na mkakati cha wazi.
Ndio.
Watajiuliza ni nani atakuwa na confidence katika, nani mwingine atapata heshima katika nchi hiyo. Kwa Tanzania inaelekea kule ilikotoka na uchumi utazidi kuwa mkubwa zaidi kwa sababu kuna hofu, uncertainty kubwa imetengenezwa leo. Sasa wanaona ni sifa kumkamata mtu Mwanza hotelini chumbani kwake, alafu unakuja kumsearch Dar es Salaam. Wana send fear. Yaani hiyo ni strategy za kiusalama za kutisha watu. Sasa na mimi nashukuru kwamba mwenyekiti Lissu, sisi wote tumeshatoka kwenye level ya matisho hayo. Mimi nimesachiwa sana katika maisha yangu. Nimeenda polisi mara 177, nimekwenda mahakamani zaidi ya mara 4, 2015 mpaka 20 nimekwenda mahakamani kila mwezi mara 4. Kwa hivi vitisho vinatusaidia kufika mwisho. Wananchi mnaonisikiliza wa Tanzania, Mbowe apiganii katiba, Lissu apiganii katiba, hawa walioandaa space hapa wapiganii katiba kwa sababu wana njaa. Wanapigania katiba mpya na sheria nzuri kwa sababu we are concerned about the future of our children. Ninaweza nika compromise mimi leo, nikarudi nyumbani nikawa salama kabisa na nikafanya viongozi wenu walioko mbele. Viongozi wenu wameumizwa, wamepigwa risasi, wamejeruhiwa, wengine tumekuwa wakimbizi. Viongozi wenu wameteswa sana, na kwa sababu mmekosa solidarity katika mambo ya msingi. Mkionesha solidarity leo, mwenzake na maisha ya watu ambao hawaoni. Ninatoa rai kwa Watanzania wote kwamba mchakato huu wa katiba, kongamano la katiba, sauti hii ikapigwe kelele kila kona. Wakimweka ndani, kongamano hili litaendelea kwa watu wengine. Akikamatwa Mnyika, kongamano litaendelea kwa watu wengine. Na nafikiri sisi na Mheshimiwa Lissu tuko jirani sana kurudi nyumbani. Tunaweza tukaushangaza ulimwengu. Tutarudi wakati pengine risasi zinapigwa viongozi wenzetu. Tutarudi kuonesha kwamba mauti.